DsInTheMorning.
Ni aje, ni vipi? Karibu sana Dozen Selection, karibu sana DS kama kawa, karibu sana DsInTheMorning. Mimi ni Vance Letu na nipo tayari kabisa kudrop na story kibao tu ambazo zimebreak internet in and out of Tanzania right now. Mwaka huu 2019 imekuwa ni bless sana kwa Esther pamoja na Ezekiel kutoka kule nchini Uganda baada ya kuibuka washindi wa East Africa's Got Talent mwaka 2019. Sema watoto wao wameonyesha kwamba wako real talented baada ya kuulizwa swali katika kipindi cha XXL cha Clouds FM kwamba wamepanga kufanya nini na hizo pesa za Kitanzania zaidi ya shilingi milioni 120, au sio? Eh? Swali hili limekuwa ni gumu kidogo kwa watu wengi kwa sababu kila mtu ambaye alikuwa anashiriki kwenye East Africa's Got Talent pamoja na ambao tuko kitani tunawaza tukipata milioni 120 tungefanya nini, au sio? Wakati unatafakari ni kuambie kwamba Esther na Ezekiel wamesema wamepanga kutumia pesa zao walizoshinda kujenga kituo cha watoto yatima na wenye mahitaji maalum. Pia familia yao itakaa chini kujadili mengi ya kufanya kwa ajili ya watoto wao wawili na kitita chao cha shilingi milioni 120, au sio? Eh? Stori kubwa nyingine kwa Afrika Mashariki kwa wiki nzima imekuwa ni kumuhusu Mwana FA, au sio? Na ni kutokana naye kufika juu kabisa kileleni mwa mlima Kilimanjaro, tofauti na wasanii wengine ambao walikuwa wameambatana na waziri Mheshimiwa Hamis Kigwangalla kwenye kupanda mlima, au sio? Kufika kileleni pale ndio ilikuwa ni mziki. Sasa jana kwenye XXL ya Clouds FM, Mwana FA akizungumzia magumu na mafanikio yake kufika katika kilele cha Uhuru Peak cha mlima Kilimanjaro kupitia kampeni ya Twenzetu Kileleni. Mwana FA anasema nilipanga kuishia kituo cha Mandara, lakini Mheshimiwa Hamis Kigwangalla na wengine wakawa kama wanamdhihaki hivi kwamba itakuwa kama Steve Nyerere, yani atashindwa kutoboa kileleni. Sema akaomba vitu awezeshwe, yani vifaa vyote vya kupanda, na akapanda mpaka kileleni, lakini anasema kufanya mazoezi yote na alikuwa hajajipanga kufika kileleni, ila alifika, au sio? Huyo ni Mwana FA. Sema kufika kwake juu ya mlima Kilimanjaro kulizua kamjadala fulani hivi kwenye mitandao ya kijamii, wakidai kwamba si msanii wa kwanza kufika kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Na Lady Jaydee aliposti kwenye akaunti yake ya Instagram akimpongeza Mwana FA kwamba ni msanii wa pili wa Tanzania kufika kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Mwaka huu 2019 wasanii wa Marekani wamekumbwa na balaa nzito sana, yani kesi zimekuwa nyingi kutokana na makundi ya kihalifu na zile mbishembishe za kutafuta mkwanja, kujiingiza kwenye mititi mititi fulani hivi ambayo ni kinyume na sheria, au sio? Lakini wakati nuru inataka kuonekana kwenye maisha yako, kuna time wanatokea watu hivi wanaanza kuharakisha mambo, au sio? Waendesha mashtaka wamemwomba jaji kuharakisha hukumu ya Tekashi na kuifanya iwe mwezi ujao tofauti na Januari 4 mwaka 2020. Sema hiyo imepokelewa vibaya sana na familia ya Tekashi, na watu wanadai kwamba mahakama imuonee huruma Charlie kutokana na kutoa ushirikiano kwa waendesha mashtaka, kutaja baadhi ya watu kama vile Snoop Dogg pamoja na Cardi B kwamba bado wana sponsor makundi ya kihuni kule nchini Marekani na michongo mingine kibao. Lakini usalama wa Tekashi pindi tu atakapotoka gerezani unawezekana ukawa mdogo kutokana na kutaja list ya watu wengi sana ambao wamehusika kwenye magang. Story nyingine kubwa ambayo imeendelea kutembea kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ni na audio ya mtayarishaji wa muziki nguli kutoka hapa nchini Tanzania. Jamaa anafahamika kama Manuwota kutoka Combination Sound. Jamaa amerudi kivingine tena kabla ya mwaka huu 2019 kumalizika, au sio? Nataka nikwambie Manuwota yuko tayari kabisa kuleta challenge mpya kwa directors wa video hapa nchini Tanzania, kwa sababu tu amesema yuko ready na anaingia rasmi kwenye soko la kudirect video pamoja na kutengeneza videos hapa nchini Tanzania. Baada ya kusimama kufanya videos kwa muda, Manuwota amesema sasa hivi ni wakati sahihi sasa kurejea Kombinenga kutoa changamoto mpya kwa watayarishaji wa video.
Na sasa hivi tena tumeanza kuingia kwenye production tena ya video kama zamani ambavyo nilisimama, sasa ninarudi tena. Kwa hiyo mtaweza kuona pia na upande wa video huwa nafanyaje. Mimi hapa kuna Combination Sound, na ndio maana huwa nayataja yote, Combination Sound, Kombinenga. Kwa hiyo kwenye upande wa issue za sound huwa ni mambo ya audio, na Kombinenga ni upande wa video. Mimi mwenyewe director, yani mimi mwenyewe ni editor, lakini nitaongeza tu nguvu. Unaona, nitakuwa na vijana ambao kwa sababu mambo yanakuwa ni mengi, kwa hiyo tutaangalia namna kugawana majukumu, lakini mimi mwenyewe pia naweza kudirect. Ya, nimeona pia kwanza kuna opportunities nyingi za kuingia kwenye video, bado pia ubunifu pia upo ambao umemisi baadhi ya vitu. Bado watu wanaofanya vizuri video wako wale wale, unaweza wasizidi hata wanne. Na ndio maana unaona hao hao ndio wanakimbiliwa, na soko limeshakuwa kubwa, watu wanahitaji kufanya video. Kwa hiyo unaweza ukaingia mkajaribu kugawana ile traffic ya wateja.
Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye Instagram Dozen Selection. DsInTheMorning.